Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naibu Katibu Mkuu, ndugu yangu Kamishna Wakulyamba, Meya wetu wa jiji la Arusha, Mkurugenzi wa huduma za misitu, Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, mkurugenzi wetu wa idara ya habari maelezo, wakurugenzi wengine wote mbalimbali mlioko hapa wa AICC pamoja na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, mkurugenzi wetu kamishna muhifadhi wa TFS, wadau wetu muhimu sana wa sekta yetu hii ya ufugaji nyuki, ndugu zangu wahariri mlioko hapa, ndugu zangu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo hii kama ambavyo tumeeleza, jukumu langu ni moja tu, kuweza kuhabarisha kuhusiana na swala ambalo tumelipata la ushindi ambao tumeupata hivi karibuni kwa ajili ya kuandaa Congress ya 50 ya jukwaa linalojulikana kama Apimondia. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, wizara yetu ya Maliasili na Utalii inayo majukumu mengi, ambayo kati ya hayo ipo pia jukumu la kuhifadhi maliasili yetu, lakini vile vile kuweza kutangaza vituo vyetu mbalimbali vya kibiashara, yaani utalii. Tunapenda kuendelea kumshukuru sana kipekee na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana ya mfano na nzuri ambayo anaendelea kuifanyia taifa letu, lakini haswa kwa upande wetu sisi sekta yetu hii ya maliasili na utalii nchini mwetu, jambo ambalo imeendelea kuleta fursa mbalimbali kama ambavyo mmeona kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu wanahabari, hivi karibuni Tanzania imeshinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa Kongresi ya 50 ya shirikisho la vyama vya wafugaji nyuki duniani linalojulikana kama Apimondia. Inatarajiwa kwamba tutaendesha Kongresi ya 50 kwa hapa Tanzania itakayofanyika mwaka 2027 na itafanyikia jijini Arusha. Kwa utangulizi tu, Apimondia ni nini? Ni shirikisho la umoja wa vyama vya wafugaji nyuki duniani ambao lilianzishwa mwaka 1895 na Tanzania kwa upande wetu tuliweza kujiunga mwaka 1984 na mpaka sasa shirikisho hili la Apimondia lina wanachama au nchi ya wanachama 113 duniani na Tanzania ikiwa ni mmoja wao. Kwa hiyo mtaweza kuona kwamba ni shirikisho la muda mrefu tangu mwaka 1895, lakini na sisi wenyewe kwa upande wa Tanzania tuna zaidi ya miaka 40 39 ndani ya shirikisho hilo. Imekuwa ni utamaduni kwa Apimondia kuweza kuandaa Congress ya ufugaji nyuki duniani au Apimondia Conference, na imekuwa ikiandaa Congress hii kila baada ya miaka 2 katika nchi mwanachama. Nchi mbalimbali ambazo ni wanachama kupitia vyama vyao vya kitaifa vya ufugaji nyuki au asasi ambazo ni wanachama zimekuwa zikiomba nafasi ya kuandaa Congress kwa njia ya ushindani. Congress ya Apimondia imekuwa ikikutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya nyuki duniani wakiwemo wafugaji nyuki, wafanyabiashara, wasafirishaji, wazalishaji wa bidhaa za mazao ya nyuki, watumiaji wa bidhaa na huduma za nyuki kama vile utalii wa nyuki au apitourism, uchavushaji wa mazao ya kilimo, huduma za matibabu ikiwemo apitherapy, ikiwemo aromatherapy pamoja na zingine, lakini vile vile imekuwa ikijumuisha watafiti pamoja na wanasayansi, wanafunzi, viongozi wa serikali pamoja na watoa huduma mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchakato wa kumpata mwenyeji wa kuandaa Congress ya 50 ya Apimondia ulianza kama ilivyoelezwa na kamishna wa TFS mara baada ya kumalizika kwa Congress ya 47 ambayo ilifanyika jijini Istanbul nchini Uturuki mwezi Septemba mwaka 2022, huku ukitawaliwa na ushindani mkubwa baada ya mataifa manne yaliyoonyesha nia ikiwemo UAE, China, Togo pamoja na Tanzania.
Zote hizo au mataifa yote hayo manne yakiomba kuwa mwenyeji wa kongres hiyo ya 50 itakayofanyika mwaka 2027. Hata hivyo, kamati kuu ya maandalizi ya mkutano wa Apimondia iliipitisha Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, nchi mbili hizi au mataifa haya mawili, kuingia katika fainali baada ya kukidhi vigezo vinavyohitajika vya kuandaa kongres ya Apimondia. Ushindani wa mataifa hayo mawili, yaani Umoja wa Falme za Kiarabu UAE pamoja na Tanzania, uliweza kuhitimishwa kwa kupiga kura na nchi wanachama wa shirikisho hilo, ambapo Tanzania iliweza kuibuka na kuwa mshindi kwa kupata kura 65 dhidi ya kura 38 ambazo zilipatikana kwa wenzetu wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Ushindi huo uliweza kutangazwa na Rais wa Apimondia ndugu Jeff Petit mbele ya wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu wa 48 wa shirikisho hilo uliofanyika tarehe 8 Septemba mwaka 2023 jijini Santiago nchini Chile. Ushindi huu unakwenda kuifanya nchi yetu kuwa nchi ya pili barani Afrika kuweza kupewa heshima kubwa ya kuweza kuandaa kongres hiyo ya 50 tangu kuanzishwa kwake takriban miaka 130 iliyopita. Kwa mara ya kwanza kongresi hii kufanyika barani Afrika ilikuwa mwaka 2001 ambapo wenzetu wa nchi ya Afrika Kusini waliweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwa na maandalizi ya kongresi hiyo. Hata hivyo, Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza kuweza kuandaa mkutano wa wafugaji nyuki kanda ya Afrika au First African Symposium uliofanyika mwaka 2014 jijini Arusha. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliridhia Tanzania kushiriki na kuwania nafasi hiyo. Lakini pia nipende kuwashukuru sana viongozi mbalimbali wengine wote wa serikali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na Ofisi ya Rais kwa namna walivyoshiriki na kuwezesha Tanzania kuweza kushinda nafasi hiyo. Tunawashukuru sana. Kongresi hii ya 50 ya Apimondia inakwenda kutoa fursa ya kubadilishana ujuzi, uvumbuzi, lakini pia ushirikiano katika sekta ya ufugaji nyuki, ambapo maonyesho ya bidhaa na vifaa vya kufugia na kuchakata mazao ya nyuki yatafanyika, lakini pia itafanyika midahalo mbalimbali ya kisayansi katika ufugaji nyuki pamoja na uhifadhi wa maliasili, mikutano ya wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta ya ufugaji nyuki, mashindano ya ubunifu katika ufugaji wa nyuki, lakini pia kutakuwa na mikutano mbalimbali na ziara za mafunzo na utalii katika vivutio mbalimbali vilivyopo nchini pamoja na kuwa na mkutano mkuu wa wanachama hao nchi 113. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii tunayo furaha kubwa sana kuweza kutangaza kwamba Tanzania imechaguliwa rasmi kuwa mwenyeji wa Kongresi ya 50 ya Shirikisho la Vyama vya Wafugaji Nyuki Duniani itakalofanyika mwaka 2027 jijini Arusha. Ushindi huu kwa hakika ni ushahidi tosha kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza kwa vitendo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 kwa kuhakikisha kwamba sekta ya maliasili inaendelea kuzidi kuimarika ili kuendelea kutunza maliasili za nchi na kuyafanya mazao yatokanayo na maliasili hususan nyuki nayo pia kuweza kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi, kuongezea wananchi kipato, lakini vile vile kutengeneza fursa mbalimbali za ajira. Kongresi ya 50 ya Apimondia inatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki takriban au zaidi ya 6,000 toka mataifa mbalimbali duniani, na hivyo kupitia mkutano huu Tanzania itaweza kupata manufaa mbalimbali yakiwemo kuendelea kuchochea ukuaji wa sekta ya nyuki na uhifadhi, kuongeza mchango wa sekta ya ufugaji nyuki katika pato la taifa kupitia biashara na uwekezaji wa viwanda na teknolojia katika sekta ya ufugaji nyuki na kuchochea pia shughuli za utalii nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama nchi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa sekta ya ufugaji nyuki tumejiandaa na tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mkutano huu unaweza kufanyika kwa mafanikio makubwa hapa nchini mwetu.
Kama wizara tayari tumeshaunda kamati ya maandalizi ambayo itafanya kazi na kushirikiana kikamilifu na wadau wa ndani na nje ya nchi ili kuweza kuacha alama na kumbukumbu nzuri kwa washiriki wote watakaokuja kushiriki katika Congress hii ya 50 ya Apimondia na waweze kupata unforgettable experience ya Tanzania. Wito wangu kwa wadau wa ufugaji nyuki ambao nimefurahi sana kuweza kuwaona baadhi yao pamoja na taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya uhifadhi na utalii, ni vema tutumie vizuri fursa ya uwepo wa Congress hii hapa nchini mwetu. Ni vema tukafanya maandalizi kuanzia sasa, tushirikiane kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeanza pia taratibu za ujenzi wa miundombinu itakayowezesha kufanyika kwa mkutano huu. Pamoja na hatua zilizoanza kuchukuliwa na serikali, nitoe wito kwa wadau wa sekta binafsi na haswa wamiliki wa hoteli kuendelea kuboresha na kujenga hoteli mpya zitakazoweza kutoa huduma kwa wageni watakaoshiriki katika Congress hiyo ya 50. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kutoa shukrani kipekee kwa kamati ya maandalizi iliyoongozwa na Naibu Katibu Mkuu Kamishna Benedict Michael Wakulyamba akisaidiwa na Bwana Deusdedit Bwoyo, mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki, pamoja na Profesa Dos Santos Silayo, kamishna wetu wa uhifadhi TFS, na wajumbe wote kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake, Ofisi ya Rais, Wizara ya Mambo ya Nje, idara yetu ya uhamiaji, Kituo cha Mikutano cha Kimataifa AICC Arusha, Shirikisho la Wafuga Nyuki Tanzania TABEDO, TATO, Living Way Tanzania Limited, Chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha na ofisi pia ya Meya wa Jiji la Arusha. Vile vile nashukuru sana na kutambua mchango wa kampuni ya PMM, Benki ya NMB, Mfuko wa Misitu Tanzania TAF, Wakala wa Huduma za Misitu TFS pamoja na Fredlink kwa kuwezesha ushiriki wa Tanzania katika Congress ya 48 ya wafugaji nyuki duniani. Taarifa zaidi kuhusu Congress ya 50 ya Apimondia itakayofanyika jijini Arusha mwaka 2027 zitaendelea kutolewa kupitia njia mbalimbali ikiwemo kupitia tovuti rasmi ya mkutano huu ambayo itajulikana kwa maneno https dot dot colon alafu mikwaju miwili Tanzania Apimondia 2027.com. Bwana Dos Santos ataingia kwa kina, lakini nipende tu kusema kwamba kwanza kwa namna ambavyo tumeifanya kampeni, lakini ukiangalia pia aina ya vivutio tulivyonavyo kama nchi, lakini pia kwenye ufugaji wa nyuki wenyewe. Kuna swali lilijitokeza hapa kwamba tuko ranking kiasi gani duniani. Tanzania inashika nafasi ya 14 duniani katika swala zima la ufugaji wa nyuki, na kwa upande wa Afrika tuko katika nafasi ya pili, wa kwanza ni Ethiopia. Kwa hiyo yenyewe tayari kwa tuna kila sababu la kuonyesha ni kwa nini tunastahiki kuweza kushika nafasi hii na kuweza kuhost mkutano huu wa Congress ya 50. Lakini vile vile kwa namna ambavyo tumeendelea kutunza mali asili zetu, lakini pia swala zima la ulinzi wa shughuli za kihifadhi. Tunawapa ujumbe gani wafanyabiashara na wawekezaji? Nipende tu kusema kwamba kwanza, kwa sasa kama taifa tunayo sera yetu ya taifa ya ufugaji nyuki ya mwaka 1998 na tuko katika utekelezaji au mkakati wa utekelezaji wa miaka 10 pia wa sera hiyo yetu ya taifa ya ufugaji nyuki, na tumeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za sekta binafsi, lakini pia katika serikali kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Tumeendelea kujenga viwanda mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani na mnyororo mzima wa thamani kwa ajili ya bidhaa zetu za mazao haya ya ufugaji wa nyuki. Na bahati nzuri kwa mwaka huu tu tayari tuna viwanda zaidi ya 6 ambavyo tayari vimeshakamilika katika ujenzi, na tunaamini muda si mrefu tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuvizindua. Na lengo ambalo lilipelekea pia kuweza kujenga viwanda hivyo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba asali tulionayo inaweza kuongezewa thamani zaidi. Lakini pia tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali. Ukiangalia kwanza, unaitambuaje asali hii inatoka Tanzania. Sio kajikuta inanunuliwa nusu alafu inaenda kuchanganywa na asali nyingine, wanaita wenyewe fraud au adulteration. Kuweza kuchanganywa, unajikuta sasa hujapata kitu kile ambacho ni halisi. Na kwenye eneo hili tayari tunao mfumo wa kufanya tracing kwa ajili ya asali yetu kuhakikisha kwamba tunaitambua asali ambayo inazalishwa kutoka Tanzania. Lakini vile vile kama taifa tumeendelea ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wazalishaji wengi zaidi na kuongeza mnyororo wa thamani. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza kuona umuhimu wa kuweza kushiriki wao kama jamii, lakini faida ambazo zinatokana na rasilimali hizi za nyuki na kuweza kuona mnyororo mzima kwa ujumla wake ni nini wanachoweza kufanya na wenyewe kuchangia katika kuongeza mnyororo huo wa thamani. Na kwa upande wetu tumekuwa na project ambayo inatekelezwa katika mikoa mitano ambayo inajulikana kama Beekeeping Value Chain Support au BEVAC, ambayo tumeitekeleza katika mkoa wa Kigoma, Tabora, Katavi, Shinyanga na Singida, lakini vile vile kwa upande wa Zanzibar na kwenyewe pia tumekuwa tukitekeleza kwa upande wa Unguja pamoja na Pemba. Na mradi wetu huu wa BEVAC una thamani ya takriban euro milioni 10. Kwa hiyo tunaamini pia itasaidia hata katika safari yetu hii ya sasa mpaka 2027 kuweza kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza kuendelea kuchachua sekta yetu hii ya ufugaji nyuki, na naamini tutaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengine zaidi ili na mikoa mingine nje ya hiyo mikoa mitano ambayo inatekeleza mpango huu wa BEVAC na yenyewe iweze pia kunufaika na eneo hili. Kulikuwa kuna kwa kwenye hoja ya dada wa Citizen, tunawapa ujumbe gani wafanyabiashara na wafugaji nyuki? La kwanza, ukiangalia sasa hivi katika uzalishaji tunazalisha sisi tani 32,691. 32,000 au 32,691. Lakini ukiangalia uwezo tulionao tu kwa haraka haraka kabla hata tujaenda mbali ni zaidi ya tani 138,000. Kwa tukianza hata na hiyo yenyewe 138,000 tutajikuta tumeshaongeza zaidi ya tani 106,000 kwa haraka kabisa. Na mazingira hayo tunayo tukiamua ni kiasi cha sisi kuweza kuchangamkia fursa. Kwa upande wetu kama wizara tutaendelea kuhakikisha kwamba tunarudi kwanza katika uzalishaji. Tuhakikishe kwamba katika zile tani 138,000 tunazifikia ndani ya muda mfupi sana, alafu tuweze kuongeza kiwango ili kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya uzalishaji.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.